Jaribu kuwa serious. Mwanamke aliyekuwa anasugua gaga hapo yuko wapi?
Kwani kuna mwingine zaidi yangu? Ndio mimi niliokuwa nasugua gaga. Kwani unanionaje?
Okay, sawa. Mama yuko wapi?
Twende ndani kamchukue mama yako.
Umesema?
Twende ndani kamchukue mama yako.
Mimi.
Ndio wewe. Kwani kuna mwingine hapo?
Mwambie Kapipi nilikuwepo, sawa?
Wewe una mtoto mama yako?
Ah ah. Nimesahau. Mwambie Kapipi nilikuwepo.
Twende basi kamchukue mama yako.
Kwani uliyekuwa unasugua magaga ni wewe?
Ndio.
Kumbe na wewe mtu.
Kwani unajua mimi ni mnyama?
Kumbe mtu eh?
Ndio mimi mtu. Nimejazia.
Kweli Dola, kweli umejazia.
Twende basi kamchukue mama yako.
Hapana, nauliza Dola. Kumbe sikia. Ngoja. Upo serious ndo uliyekuwa unasugua gaga?
Ndio.
Ai, wewe Dola masiala bwana. Dola, hebu niambie ukweli, niambie tu ukweli. Eti niambie ukweli. Wewe ndio ulikuwa unasugua magaga? Eh?
Ndio.
Ai.
Nataka mchukue mama yako.
Hapana, mimi simtafuti mama bwana, umekosea tu namba labda. Mimi naenda nyumbani. Ah, Dola. Bye. Bye, naondoka naenda nyumbani Dar es Salaam. Utete sitaki tena.
Kapipi bwana, twende kamchukue mama yako.
Ah, Dola, Dola. Simtafuti mama bwana. Ah, Dola. Fundi. Bye Dola.
Pumbavu. Kumbe unajaa kwenye mtego wangu. Yaani mimi nakulainisha ninavyotaka, litu alikubali. Kaa kisiki. Lakini sasa mbona kaondoka? Huyu hapana, huyu wa kwangu. Mara hizi, mara mbili au mara tatu lazima nimpate. Njoo ule mtoto wako.
Liso mdogo wangu,
Niambie dada.
mbona nywele zinamba hivi? Unakosa hata hela ya shampoo tu ya 300 kweli?
Jamani dada, sio kwa kunisema huko. Mbona tu ni vile tu ni mambo mengi hadi mimi mwenyewe najisahau.
Au kakaangu akulipi mshahara?
Jamani dada, si nimekwambia tu ni bahati mbaya nimejisahau. Si unaelewa mambo mengi, uwaze hichi uwaze hichi, utakumbuka na nywele. Na ni hivyo mvivu wa kusuka.
Au kakaangu akulipi mshahara?
Mshahara na nilipa vizuri tu.
Sasa kama unalipwa mshahara Liso, kwa nini ujitunzi? Unataka utunzwe na nani kama usipojitunza wewe mwenyewe? Jifunze kuwa msafi Liso, umekuwa mchafu sana.
Mbona mimi kujitunza najitunza, sema tu imetokea bahati mbaya.
So yamekuwa hayo Liso. Jitunze msichana usafi, nywele zinamba kiasi hiki hivi kweli?
Afu dada, kingine usichokijua, kwani hujui kama rasta zinaleta umba?
Mbona mimi ninasuka na sitoki au mba?
Na kingine pia kuna mafuta nimeyanunua, na hisi hayo ndo ameniletea umba, maana toka nimeanza kupaka najikuna tu, yaani najikuna ovyo ovyo. Sijui itakuwa hayo, wala hata usijali kwenye swala la nywele nitakuwa msafi.
Mimi siku nyingine ukiniletea kichwa chako hivi kinamba kiasi hiki, nywele chafu, sikusuki.
Jitahidi kuwa msafi.
Basi usijali, hilo limeisha.
Najua utaona kama ninakukosea, lakini sio kama ninakusema. Inabidi ujirekebishe Liso, msichana msafi. Hivi ona, sasa hivi unakaa kwenye nyumba kama ile, watu wanakutazama huko nje, unakaa kwenye nyumba mzuri, afu mtu umekaa kichafu chafu kiasi hiki. Mtu anakufikiriaje? Sikumwaibisha kakaangu, kakaangu anaonekana kama hakutunzi vile. Kumbe hela unapewa.
Basi usijali, maana mimi nishakuelewa unachotaka kukimaanisha. Nitajitahidi.
So jitahidi, yaani uzingatie usafi. Sasa siku nyingine nakuja pale nyumbani, unatupikia chakula nywele chafu kiasi hiki, tutagombana kwa kweli.
Sasa dada, mbona kabla unanisema chakula na nywele zangu vinahusiana nini?
Unatakiwa uwe msafi Liso, wewe ni mwanamke kama mimi. Ukiwa mchafu mchafu hivi, hata vijana huko mtaani wanaokutazama, mtu anakutana na wewe mchafu kiasi hiki, yeye anakuchukuliaje wewe? Naomba uwe msafi. Haya, tuacheni na hayo. Hivi pale ndani unapokaa, kakaangu unavyomuona, hampendi kweli Dora?
Siwezi kujua moyo wa mtu, maana isitoshe pia yule ni bosi wangu, na sikai naye kusema eti tunapiga story labda nielezee. Hapana, mimi siwezi kujua kama nampenda Dora, na kingine nachokijua tu ni vile akisikia jina la Dora anakasirika. Na
Liso, embu acha uongo. Niambie ukweli na usinifiche. Kakaangu ana mahusiano gani na Dora?
sasa dada, mimi nikudanganye kwa nini? Mimi nakwambia ukweli, labda wewe ulioko karibu naye muda mwingi unaweza kuwa unafahamu.
Sasa wewe nidanganye mimi, si unataka ukamwambie nani? Au ukinidanganya si unafaidika nini?
Mimi siwezi kudanganya, na ningekuwa nafahamu pia ningekujulisha. Ila ninachojua tu ni kwamba Kapipi anamchukia Dora.
Haya sawa. Ila uzingatie usafi jamani.
Jamani dada, umeshanisema sana, mimi nishakuelewa. Naelewa kwamba mtoto wa kike anatakiwa usafi, si vitu umetokea bahati mbaya au mafuta ndio alionisababishia hivi.
Haya, kama umenielewa sawa. Yaani mimi siku nyingine kuja na kichwa chako hivi sikusuki. Utaenda kusuka huko?
Basi tu usijali, na kusuka nitaenda nisuke leo leo. Wanifunga mabuta afu baadaye jioni naelekea saluni.
Haya, ila mimi ndo nishakwambia. Tusije tukalaumiana.
Unajua baba mdogo, nimekuita hapa, sikutaka hili jambo tulizungumzie ndani. Nimekuita hapa tuzungumze pembeni kama watu wazima, watu ambao tuna akili zetu. Mimi najua palipo na wanaume hapakosi kitu na halikosi jambo.
Kabisa.
Nisikize mjomba, nikwambie kitu kimoja. Umeona huyo binti aliyoko humu ndani?
Ah, huyu mjombangu eh? Namuona mjomba, namuona.
Yule alikuwa ni mfanyakazi wangu wa ndani, anayepika na kupakua, anayejua nakula saa ngapi, naishi vipi. Ina maana wewe unampa pesa ya matumizi au unaacha kodi ya meza, halafu yeye anaenda kununua anachojisikia yeye, halafu anaipikia familia. Lakini mimi nilikuwa na ugomvi wa hapa na pale na familia yangu na wake zangu. Kusemesha tu kweli mjomba, katika wale watoto unaoona pale nyumbani wajukuu zako, kila mtoto ana mama yake, sio ana baba yake, ana mama yake. Mimi kusemesha tu kweli, sio kusema kwamba nina tabia mbaya, kwamba ninaweza kusema kwamba nina ugomvi na wake zangu, na si kusema kwamba yule mjomba wako wewe ambaye alikuwa ni mfanyakazi wangu ambaye ndo Dora kwamba ni mke wangu. Hapana, ila isipokuwa kama unavyojua sasa hivi dunia sasa hivi Wanawake wako wengi kuliko wanaume.
Hilo inajulikanika sehemu zote yani mjomba. Yaani kuwa kwa siku wanawake wanazaliwa ni 70,000, wanaume tunazaliwa ni 40,000. Kwa hiyo ni wanawake bado ni wametuacha mbali sana.
Dola kilichosababisha awe na ujauzito si kusema kwamba mimi nampenda au nilimpenda au nilikaa naye chini kwamba Dola tuzae mtoto, ila yeye ndo alitumia namna gani ya uchawi. Huyu unayemlea hapa, unayemtunza hapa, cha kwanza sikujua kama yuko hapa, na light ningejua kama yuko hapa nyumbani kwako, mimi nisingekuwepo hapa, nisingekuja hapa, kwa sababu huyu binti ni mchawi, ni mwanga, ni kigagula, kwa kila section yote ya uchawi yeye anaimiliki. Na kilichomtoa mle ndani si kusema kwamba ni hiyo mimba, ni uchawi wake. Yule binti anafuga nyoka pale nyumbani kwangu, embo ashumu. Mimi sijajenga kwenye kichuguu kwamba labda kutakuwa na nyoka toka kwenye msingi kwamba kuna mashimo ya nyoka. Kilichomtoa mama mle ndani sio kusema kwamba ni matatizo ya mimi na yeye, hapana, ni matatizo ya Dola na yeye, kwa sababu mama pale alipo ana sumu ya nyoka ambayo nyoka aliyekuwa na mfuga mwenye nyoka ni huyu Dola. Sasa mjomba, unafuga jipu ambalo litakuja kupasuka muda na saa yote. Anawanga usiku, anawanga mchana, anawanga asubuhi, anawanga mpaka jioni.
Tena
Hapa mpaka sasa hivi unaweza kujikuta hapa tunaongea hivi, hayupo hapa.
nimekusikia na nimekuelewa, ila isipokuwa sasa huyu alikuja aliniambia wewe cha kwanza ulikuwa unakataa kulea ile ujauzito wake. Na kama unakumbuka sehemu ya kwanza nilikufuata pale, lakini tukawa kuna mikwaruzo, tukagombana gombana, lakini mimi ni mkubwa, mbiwa mkubwa jalala, mtoto akinyiwa mkono haukatwi bali unauosha na mambo mengine yaendelee. Sasa imagine kama wewe unavyosema hivyo. Hivi nikisema nichukue sheria kumfukuza ataenda wapi? Na isitoshe yule ni mtoto wa kike. Na kama unavyojua mtoto wa kike siku zote hauwezi kumfukuza. Yaani mtoto wa kiume sawa atakosa sehemu ya kulala, yule ni mtoto wa kike, alafu bado mdogo. Hata miaka 16 sidhani pale kama anayo. Lakini sasa ilishatokea na kutokea. Inabidi mimi tufumbe macho ili tujue jinsi gani ya kumsaidia huyu.
Sikusema kwamba nakataa kumlea mtoto aliyeko tumboni, but mimi niambie tu kweli ni kiasi gani ambacho natumia kwa siku. Nitakuwa na kituma, lakini kurudi nyumbani pale kwa Dola sitaki, kwa sababu ni mchawi kigagula, yani kila section yeye anasimama.
Na ukiangalia hata kwenye jambo la uchawi, serikali aliamini uchawi. Sijui Waislamu hawaamini uchawi, Wakristo hawaamini uchawi.
Huo ubishi na kuingilia kwenye neno, huo ni ubishi, kwa sababu mimi kukuleta hapa pembezoni ni kwamba tuongee kiume. Unaposema serikali, unaposema sijui dini, hilo ni jambo mimi nalijua. Aliyeumia ni mimi, anayeishi ya mapenzi ya uchawi ni mimi, sio wewe. Wewe ni mjomba ambaye umekuja juzi tu kwenye familia yetu. Kwa hiyo mimi nakwambia aje ni kitu kimoja, niambie ni shilingi ngapi anayokula kwa siku, mimi nitakuwa nakutumia kwenye simu yako. Full stop. Hii mambo sijui serikali inaamini uchawi, haiamini, mimi sitaki kujua.
Yeye nilivyomuuliza tumeweka kikao, nikamuuliza wewe kwa siku unatumia bei gani? Akanipigia mahesabu. Kwa siku yeye anatumia 45,000, ambaye mwanae anatumia 33,000. Nikauliza hiyo 33,000 na 75 ukijumlisha na unapata bei gani? 77 hiyo inakuwa.
70?
Na saba.
70?
Na saba. Ambaye mama mtu anakula 45, mtoto mtu anakula 32, ambaye ni mwanao.
Naomba nikuulize kitu kimoja mjomba. Samahani, na maswali kama mawili. Kuna sehemu anajenga kwani?
Ajengi.
Okay, swali lingine la pili. Mtoto aliyeko tumboni ana kodi ya meza. Ina maana mtoto aliyeko tumboni anakula.
Anasema anakula 32.
Tuliza mawazo, mimi nilikuwepo.
Asa mbona mjomba unaondoka haraka haraka wewe?
Samia Hassan Suluhu mwenyewe hali chakula cha shilingi 77,000. Huyo kinyang'akata mweusi kama mafuta bunduki ndo wale 77. We koma we. Au unataka kumaliza kibanda chako hiki?
Hamna mjomba, kibanda kimeisha hiki.
Bado kuna sehemu panavuja.
Oa mjomba, angalia sio, angalia kwa makini usije kagonga la gari. Wewe nikwambie kitu gani uweze kunielewa wewe? Yaani wewe nishakwambia sitaki usumbufu, usinisumbue. Yaani wewe kila ninapoenda unanifatafata, unataka roho yangu au? Wewe kama unataka roho yangu sema, hata nikifa naona wewe kwenye jeneza langu utakuja bado kunifuatilia fuatilia. Wewe una shida gani? Eh? Mimi sina ongea. Yaani unanifatafata kila sehemu ninapoenda mimi na wewe umo umo, una shida gani? Eh, wewe sema haraka haraka, unanisumbua sumbua, una shida gani na mimi? Nimekulia chako. Eh?
Master, sio kila nikikufuata na kufuata kimapenzi. Nimekuja kukufuata nikusaidie jambo linalokusumbua katika kichwa chako.
Tena. Eh? Naongea na wewe. Yaani wewe kila utaponiona lazima unisumbue. Ah, kichwa gani changu kina matatizo? Wewe umekijua lini tokea kichwa changu? Kwa hiyo sasa hivi kichwa changu unatembea nacho wewe, si ndio? Nikiwa na shida kunywa pombe, mbona unifuate kuja kunipa hela nikanywe pombe? Wewe vipi? Nyinyi mbona mnapenda kunifuatilia nyinyi? Eh? Mjomba wangu ana matatizo gani? Mpaka mnani, yaani matatizo ya kwangu mimi na mjomba wangu wewe hayakuhusu. Unanifuata unanijua? Tumezaliwa mimi naye baba moja mama moja. Wewe vipi wewe? Nakwambiaje tena ukomi na usinifuate fuate. Yaani ukinifuata fuata sasa hivi nakwambia nilishtaki kule kama umenibaka. Sasa hivi sasa tunatafutana ni ama zako ama zangu. Maana wewe usikii kila siku nikikwambia niache niache eti matatizo. Wewe unajua matatizo yangu hii? Au unaongeongea tu?
Kiufupi tu, ile mimba aliyokuwa nayo Dora sio ya kakaangu. Ile mimba ni ya kichawi na Dora pia ni mchawi.
Tena mama. Hii. Haya, hiyo mimba imeingiaje kwa mwanangu afu unaniambia eti mimba ile hiyo uchawi uko wapi pale? Wakati kitu kinaonekana kile chenyewe. Huo uchawi uko wapi? Eh? Huo uchawi uko wapi mpaka unasema eti labda uchawi eti kakako kati ya mimba, sijui mimba ya kiuchawi. Hiyo uchawi uko wapi wakati kitu kinaonekana? Hakuna nguo mule. Nguo hamna mule. Yaani mule kitu kile kitumbo kimekandi kakako kati ya ujauzito. Sasa nasemaje? Mtake mstake ile mimba mtalea. Nyinyi mnajikuta kenge, machizi. Sasa hapo mmekuta mtumbo wa vibwengo. Mimba mtalea. We, usinifuatilie, ukumi. We vipi? Wewe kila utaponiona unanifuatafuata. Una shida gani? Umenilia chako au nimekulia chako? Mama, kaa kwa kutulia, shikilia masharafu isije kaanguka, nikianguka ile itakugondosha. Yaani kaa kwa kutulia, yaani kaa silence. Kaa silence, acha kunifatafata. Ukumi, usinifuatilie. Wewe unasema unanifuatilia mimi? Kamfuatilie kaka yako alomtia mimba yule mjomba wangu. Sasa nisikilize kwa umakini, mwambie kakako aende amrudishe yule mwanamke wake. Maana ile mimba inakaribia kujifungua, ina miezi 8. Sasa hivi wa 9 unakaribia. Mimi nina chumba kimoja, nimeoa mimi shangazi yake, sijaoa familia. Mmenisikia? Kula kwangu kwenyewe kwa tabu. Nihangaike, nipambane ili mradi wao wale. Alafu hii chumba kimoja unakijua kabisa nashindwa kufanya mambo yangu eti kisa huyo huyo mwambie mjombani huyo kakako amrudishe mjombangu nyumbani. Atake asitake. Tena naongea kwa herufi kubwa mbwa wewe. Umenielewa?
Kwa hiyo ina maana mimi ninachokiongea hapa ni upuuzi. Hauniamini, si ndio?
Nakuaminije? Wakati wewe unanifuata unanitakataka kimapenzi hapa. Alafu wewe. Wewe vipi? Huo uchawi gani? Sisi Waislamu hatuamini uchawi, Wakristo ndo hawaamini kabisa. Haya, tukienda serikalini, serikalini nayo haiamini uchawi. Yaani huo uchawi gani? Mweupe mweusi nataka niujue. Maana angekuwa mchawi angeshaniloga mimi mjomba wake. Nimemwambia mjomba nitafute dawa ya kuacha pombe, lakini mpaka leo hii kashindwa kutafuta dawa ya kuacha mimi pombe. Alafu tunasema mchawi sijui nini. Wewe kaa kwa kutulia mama. Tena ukinifuatilia fuatilia nitachokufanya na kuitia masela. Wewe unataka mimi? Sasa nakuitia masela ucheze nao. Wewe unajikuta kenge na kuletea masela ucheze nao, uluke luke nao. Makida makida, pumbavu.
Kweli hakuna dhehebu wala msikiti linalokubali uchawi, lakini siku yakikukuta ndio utaamini uchawi maana yake nini.
Wewe usinitishe bwana wewe. Ukome shamba wewe. Wewe tena wewe.
Nakusimamisha ina maana unisikia?
Afadhali umenisimamisha, maana nikopo mbali. Samani, ushampata mamako?
Hapana, hatujampata. Bado tunamtafuta.
Sasa Melina, unamtafuta tafuta mpaka lini? Hivyo uchoki kuzurura mtaani?
Hapana, sichoki.
Mwenye mama kakaa nyumbani, katulia kajilaksi. Wewe ambaye hauna mama, unazunguka zunguka mtaani. Melina, hivi ona hata aibu, kila siku unaenda unarudi, unaenda unarudi, tushakuchoka mtaa huu.
Mbona sikuelewi? Ni kitu gani unachomaanisha Dora?
Manangu ndo hiyo. Melina, ukimtaka mama yake Kapipi kumrudisha leo au kesho, zipo kazi hizi mbili. Umrudishe dadangu Zuu au kamwambia kaka yako Kapipi anirudishe mle ndani, yani anioe, ndipo utapompata mama yako. Lakini kwenda unazunguka hivi, si tumekuchoka, mwisho tutakuvunja hiyo miguu.
Kwa shida yako ndio hiyo tu. Urudi mule ndani na dadako Zuu arudi.
Nahisi umenielewa. Ukimtaka mama yake Kapipi, kamilisha kazi yangu. Pia kaka yako akupe hela kubadilisha nywele, maana kila siku ebo ebo, tumekuchoka. Alafu kingine, ukirudia kupita huu mtaa utakuja kuwa mweusi. Umeona hadi sasa hivi upo na kuisha. Du!
Dora, unajua umezaliwa kama nilivyozaliwa mimi. Kwa nini unajitengenezea mbingu ya peke yako hapa duniani? Una maana gani?
Melina, ningezaliwa kama wewe, tungeishi pamoja. Kaongeza mafuta dukani anauza. Dora. Dora.
Dora, sina kuita. Nimefanikisha kukutana na Dora, lakini Dora hajaniambia chochote. Nimemuuliza kuhusu swala la mama, hataki hata kulisikia. Hataki kujua chochote kuhusu familia yako. Na mimi mwenyewe nishakwambia, mimi na Dora ni maji na moto. Yaani hatupatani.
Hajakuonesha ushirikiano wote,
Hajanipa ushirikiano wowote. Cha zaidi tu amenidharau.
ila anafahamu alipo
Hajaniambia kama anafahamu mama alipo.
kabisa. Unasema kwamba hajakuonesha ushirikiano wote,
Na mbaya zaidi, ameniambia ukitaka ujue mama alipo, umrudie yeye. Yaani muwe kwenye mahusiano yenu kama mwanzo. Bila hivyo hatosema chochote. Sasa kaka, si tunafanyaje?
inamaanisha kwamba anataka mimi nikajiuze kwake ili niweze kumpata mamangu.
Ndiyo, anahitaji wewe urudi kwake ili uweze kumpata mama yako. Yeye ndo anavyodai.
Okay, sawa. Sipo tayari kwa sababu nina wasiwasi mama na Dora wana mpango yao. Yawezekana mama anatumia namna ya kujificha ili Dora aweze kurudishwa mle ndani. Ko siwezi kukubali kuingia kwenye mipango yao. Sitaki hicho kitu kusikia.
Hapana kaka, mama hawezi kujificha ili aweze kurudiana na Dora.
Nisikilize. Yeye ni mama yangu. Nina haja ya kumsahau kwa sababu tambua yeye na Dora ni kitu kimoja. Alafu pili, Si kwamba mimi naweza kusema kwamba nipambane na Dola au na mama. Dola ana upande wa pili ambao ni wa kichawi. Dola ni mwanga. Nikisema nimtumaini Mwenyezi Mungu, Mungu anapokea maombi yangu sasa hivi, lakini anachelewa kujibu. Yule ameshamkataa Mwenyezi Mungu, ina maana leo akitaka Kapipi nife nakufa, akitaka Kapipi labda niwe na tatizo lolote, niwe chizi, nakuwa chizi. Lakini Mwenyezi Mungu hajibu kwa wakati. Laiti angekuwa anajibu kwa wakati, mimi mbona nasali ili mama aweze kurudi nyumbani? Nafunga, napiga dua, lakini mama ndo kama anazidi kutokomea. Vile ninavyozidi kupiga sala ndio anavyozidi kukaa siku nyingi huko. Kwa hiyo kuhusu suala la mimi nipambane na Dola, epuka kupambana na mchawi, mdogo wangu. Mchawi akiwa na uchawi, ina maana yule ni kama na serikali yake. Akitaka leo kwamba yule mtoto aliyeko tumboni kwake afe, anaweza kamuua. Na akaona haitoshi, anaweza kahamia hata kwa madada zangu, kwa ndugu zangu, kaka zangu, ukoo mzima kaumaliza kwa sababu ya uchawi. Sasa kwa nini niangamize ukoo kwa sababu ya mama? Yaani mara mia kupoteza mtu mmoja ndani ya ukoo kuliko kupoteza ukoo mzima.
Kaka unasemaje? Yaani umsahau mama kwa sababu ya Dola, si ndio?
Yeah. Sio namna gani ya kufanya, kwa sababu Dola tayari kashafanya, kashatuweza. Kumshikilia mama, ameshikilia kisu kwenye makali.
Hapana kaka, hebu jaribu kufikiria vizuri hili swala. Unaanzaje kushindwa na Dola?
Melina, yule ni mchawi. Neno mchawi ni wa kuogopa, Melina. Na mimi siwezi kutoa utu wangu kwa sababu ya kumtafuta sijui mama. Siwezi kutoa ukoo wangu kwa sababu ya mama. Tambua mama ni ndani ya ukoo. Kesho atakuua wewe, ataniua mimi, atamuua Gift, atamuua Konki, atamuua hata babu yangu, shangazi yangu, watu wote katika ukoo. Ndio maana yangu.
Kaka, sasa mimi sijakuelewa. Niondoke, tunampataje mama?
Naomba ondoke. Nashukuru kwa taarifa.
Sasa kaka, naondokaje wakati sijajua tunampataje mama?
Melina, yule ni mchawi. Neno mchawi ni wa kuogopa, Melina. Na mimi siwezi kutoa utu wangu kwa sababu ya kumtafuta sijui mama. Siwezi kutoa ukoo wangu kwa sababu ya mama. Tambua mama ni ndani ya ukoo. Kesho atakuua wewe, ataniua mimi, atamuua Gift, atamuua Konki, atamuua hata babu yangu, shangazi yangu, watu wote katika ukoo.
Mjomba, naona unauza viatu.
Ah, sana. Anauza viatu mwanangu. Yaani hivi viatu yani mwanangu wewe, da, hiyo mimba yako ina akili sana ni uvobeba ujauzito. Ujauzito huya huya. Kwa ajili yani ni uvoni, yani ile 77,000 ya kwanza. Nimeamua kuacha pombe kwanza niende nikatafute mtaji. Yaani ni mtaji umenipa kwa niaba yule. Mwanangu kanipa 77,000 ndio maana nikasema hii 77,000 niache kunywa pombe niende nikanunue viatu. Kwa hiyo mama mjomba, nakushukuru. Yaani nakushukuru sana. Kukosa hiyo mimba nisingepata mtaji ningekupombwa kulewa. Ukisikia unatembea na duka, ndo hapo unaona mjomba wako sasa hivi anatembea na duka. Ukisikia sijui bidhaa mkichwani, ndo hii hapa mjomba wako sasa hivi natembea na bidhaa. Kazi yangu mimi kupiga debe, yani kutafuta wateja yani. Yaani mjomba una akili, yaani hiyo mimba hiyo. Naomba hata usijifungulie wala kesho, ili mradi niendelee kupata ile.
Ho? Mjomba umesemaje? Yaani hela ya kulea mimba umeamua kuila wewe, si ndio?
Tena wewe kwani mimi nikienda nauza uza viatu nikipata hela, uone kama tunakula tunatengeneza familia pale vizuri. Sasa wewe unataka kuniambia mjomba wangu akizaliwa namtafutia viatu pia nzuri. Yaani hivyo vidogo yani. Yaani hata kama mguu hautoshi naenda kuubana mguu, naenda kuchonga. Yaani nachonga mguu ili mradi mjomba wangu avae viatu vimtoshi.
Mjomba, hivi una akili kweli? Hela yote umetumia. Sasa unategemea pale nyumbani sisi tutakula nini? Sasa mimi ile duka lako linasaidia nini? Ninachotaka hela yangu.
Ila ulipewa wewe?
Kweli?
Eh? Yeye kakupa mimba mimi kanipa hela.
Hela
Kwa hiyo kamwambie yeye kama kakupa ujauzito mimi kanipa hela, kaniambia mjomba hii ya matumizi. Haya unanipata unanidai wewe, umenipa hela yako. Mtakula vumbi mwaka huu. Mimba kanuze viatu, yani nyinyi vumbi mtakula, ni mtake msitake. Nyinyi mnaleta uchizi. Sasa hivi yani nimesemaje? Nataka nipaue ile nyumba. Wenzangu wote wanapiga mabati ya msauzi. Wengine wote wanapiga mabati ya msauzi. Mimi kila siku mabati yangu yale yale ya dume, mabati yanatoboka. Jua kidogo tu.
haiwezekani mume wangu akupe hela ya kula mimi, wewe uende kufungulia biashara zako. Mimi biashara zako hazinihusu. Ninachotaka hii mimba uibebe wewe na uilee vizuri.
Hata umetumia.
Wewe, subutu.
Sasa unategemea pale nyumbani sisi tutakula nini?
Wewe tukialini mwanaume na bibi ujauzito wewe.
Mtakula vumbi mwaka huu.
Wewe akili unazo una?
Mimba kanuze viatu, yani nyinyi vumbi mtakula, ni mtake msitake.
Yaani kwa hiyo unataka kunihamisha ujauzito, yani mjomba wako nicheze nao. Haya, vumbi mleta uchizi.
Nyinyi mnaleta uchizi. Sasa hivi yani nimesemaje?
Nitaenda nao wapi hiyo mimba?
Nataka nipaue ile nyumba.
Wewe mama sikiliza, jishikilie, kaa kwenye masharafu.
Wenzangu wote wanapiga mabati ya msauzi. Yaani wengine wote wanapiga mabati ya msauzi.
Yaani kaa kwenye masharafu vile vile. Mimi kila siku mabati yangu yale yale ya dume, mabati yanatoboka.
Ukishikilia bombo utaanguka, umesikia?
Jua kidogo.
Sasa usiniambie unanihamisha na hapa ipo mjomba, wewe usinitishe.
Sasa nakwambiaje, ninachotaka hela yangu.
Ipo hapa.
Sijali hiyo biashara yako sijui nini, nataka hela yangu.
Sijali ipo au haipo, hii mimba lazima uibebe wewe.
Tena wewe chizi nini?
Tena kamfuate mmeo.
Usinitishe tu kusema eti mimba unanihamishia mimi.
Kwani wewe ndio mmeo wako?
Mimba siku zote anabeba mwanamke.
Si ndio umfuate mwambie bwana mimi nataka langu mjomba kaila.
Ushakuona wapi mimba anabeba mwanaume?
Kamfuate ule kwa nipa.
Sasa wewe mjomba wangu utakuwa wa kwanza kubeba ujauzito katika dunia hii.
Nenda kamfuate. Vya leo leo majirani jamani, viatu vya leo leo.
Yaani wewe nisikiza kwa makini. Hii hapa kazi unaidharau. Kesho inakuja kukusaidia kwa ajili nitachokipata tunakula pale nyumbani.
Majirani, viatu vya leo leo jamani.
Sasa wewe unavyotaka kusema sijui mimba, sijui imefanya nini? Kamwambie mmeo. Tena. Wewe kiftobe.
Wewe kifupi.
Jamani majirani viatu jamani, jamani nauza viatu jamani, bale ulio hivi jamani Mko jamani jamani, wakina mama jamani. Jamani, mama nimemsahau. Mama, sijui kwanza nikuoneshe viatu vya kutoka Uturuki. Nakuja kukuonesha viatu kutoka Uturuki, Bombay, China, Marekani. Yaani mimi aina hiyo kusema kama muha. Yaani hapa no, hapa mwendo hela tu.
Shangazi! Shangazi!
Abe! Kwani wewe Dola, una matatizo gani mpaka unapiga mikelele kiasi hicho?
Kaa hapo unajua matatizo yangu.
Shangazi, nini shida? Mbona ananiweka roho juu? Ndani kupo, kikao nje, inakuwaje?
Hivi shangazi, hiki mnachonifanyia ni sahihi?
Mbona sijakuelewa unachomaanisha? Unamaanisha nini?
Hujanielewa nini wakati wewe na mama yako mnashirikiana?
Funguka, mimi sikuelewa unachomaanisha. Unamaanisha nini Dola?
Hivi mjomba, ni wakula hela yangu. Hela niliyotumiwa mimi nile na mtoto ale. Ameamua afanyie biashara zake.
Dola mwanangu, kwani akifungua biashara kuna ubaya gani? Kumbuka wewe una matatizo. Akisema kae na hiyo hela, huoni kama atatumia vibaya? Kwa kaamua kujiongeza, kafanya biashara, ina maana kesho na kesho sisi tusiumbe. Kumbuka wewe umekaa hapa nyumbani kwake, yeye ndo kila kitu hapa.
Kumbe shangazi na wewe ndo wale wale. Mimi nikajua utanitetea, unaanza kumnanili kumtetea mume wako.
Hapana mwanangu. Dola mwanangu, siseme hivyo. Kumbuka wewe ni mjomba wako. Upo nyumbani kwake. Yeye ndo baba wa familia. Afu leo ukiongea kitu kama hivyo, huoni kama nani, unamvunja nguvu?
Familia na ujauzito wangu ni vitu viwili tofauti. Ile hela mimi ni ya kula mimi na mtoto wangu. Sasa mimi sijaambia mfungulie biashara. Mimi ninachotaka hela yangu. La sivyo, huu ujauzito ataubeba yeye.
Ha?
Dola mwanangu, yamefikia huko. Mwanaume na ujauzito wapi na wapi? Ukambebesha mjomba wako ujauzito, ni vitu vya aibu.
Mjomba ndo atakuwa wa kwanza kubeba ujauzito.
Ah, usifanye hivyo mwanangu, sio vizuri. Kumbuka yeye ni baba wa familia ambaye anakusaidia wewe matatizo yako. Kesho na kesho kutwa akakubalasa, unaenda kukalia wapi? Sio vizuri mama, usifanye hivyo, huyu ni baba mkwe wako.
Sio vizuri nini? Mimi ninachotaka ni hela yangu. La sivyo, huu ujauzito ataubeba yeye. Yesu anaona hela ni tamu. Mimi nikiamua kitu sishindwi.
Dola mwanangu, usifikie hatua hiyo. Kumbuka yule ni mjomba wako ambaye anakusaidia wewe matatizo yako. Leo ukifanya kitu kama hicho, huoni kama unamkosea?
Sio kumkosea, mwenyewe kanikosea, singekula hela yangu kama asingetaka haya.
Basi sawa, mimi nitaongea naye.
Utaongea mara ngapi? Nimeongea naye barabarani hajataka kunielewa. Mwambie ajiandae kubeba ujauzito. Tena ulee vizuri.
Dola mwanangu, yule ni baba wa familia. Kabla hujatumia hiyo pesa, mbona ulikuwa unakula? Ulikuwa unaenda chooni masaa matatu. Asubuhi unaenda, mchana unaenda, jioni unaenda. Kutokana na nini? Baba mkwe anavyokuzingatia. Sasa wewe umepata shilingi 2000 yako hiyo, unakaa roho juu, unamsimanga mume wangu kwa sababu gani? Unakosea Dola mwanangu. Sivyo hivyo, hayo sio maisha.
Siku nikijifungua nitajifungulia na viatu.
Kwani muda wako ushafika kujifungua? Si bado? Kwa nini usisubiri mjomba wako mpaka ngazi siku inayofikia ndio utajua kama hela ipo au haipo?
Kwani mjomba pale unaona nauza viatu? Kila siku viatu vinarudi humu ndani. Unataka nijifungue mtoto anaofanana na nyoka? Shangazi, tumetumiwa hela ya kula na mme wangu. Mme wako hata siku moja hajawahi kujichanganya kaleta fungu la dagaa. Kila siku mchicha, tembele, naniliu majani ya maboga, sukuma wiki. Sasa mimi nataka niishije? Unataka nizae mtoto anananilia anafanana na nyoka? Kila siku majani majani. Alafu unasema una mume, mume huyo bongo.
Nani aliyekuambia mtu akila matembele, akila spinachi, akila majani ya maboga anajifungua mtoto nyoka? Nani?
Mimi nimetoka kula chakula chenu bwana, mimi sikielewa, lakini hata mafuta hata chumvi yenyewe hamtiagi. Nipishe huko.
Mwaka huu tumepatikana. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Yaani kumdemba demba koti mwenetu asipate shida, mwisho wa siku kawa nyoka, tena mwenye nyoka mwenye vichwa vitatu, kimekaa kichwani, kimekaa miguuni na katikati pia. Ndio haya yanatokea puani mwaka wetu. Hivi wa Dola, unajielewa kweli? Mimi najibebisha kwa mume wangu ili mradi mkwe wangu usipate shida. Lakini wewe hata hujali. Ukoze kumsema mume wangu tu, mume wangu kanifanyia hivi, mume wangu kanifanyia hivi. Kweli Dola, haya ndio shukrani yako hii? Kumbuka ulipotoka wewe. Leo umekuja kukaa hapa, unajiona wewe ndio wewe malikia, unamzaliwa ambalo kutoka huko mapolini akakuweka hapa. Sio vizuri unavyofanya. Maisha gani uliokuwa nayo? Dola, jirekebishe. La sivyo utapaona paa hapa. Shauri yako. Haki ya Mungu, mwaka wako haumgei mwenzio. Nikajua labda umebadilika ulivyokuwa na ujauzito. Kumbe ndo kwanza umezidi kuwa na roho mbaya. Sasa nisipokuwa makini mambo yatazidi kuharibika. Yaani Dola, naomba ubadilike mapema kabla sijakubadilikia wala sijakuchenjia. Habari kwanza kunisemea semea mume wangu sipendi. Mwenyewe mume wangu nimetoka naye mbali, nimetoka naye huko wala pale pole nini? Alafu sasa uweze kunisemea, sitaki swala kumsema mume wangu kwanza uliache. Na kwenda Kariakoo. Nikirudi lako nikuta na sura hiyo hiyo ambayo badilika ya kumsakama mume wangu. Mume wangu kajiongeza, ana ubaya gani? Kaenda kujiongeza kununua biashara ya viatu ili mradi maisha yaende. Wewe umekaa tena mume wako, mume wako. Sitaki. Sasa nakwambiaje, nikienda Kariakoo nikirudi, nikikukuta bado una hasira zako, utanijua mimi ndo Mayasa mkono wa kushoto au mkono wa kulia. Nadhani umenielewa. Paka mweusi we.
Toto, mambo mzima? Samani, njoo nikuulize kitu. Samani, njoo nikuulize kitu. Toto, wewe mtoto wewe, njoo nikuulize kitu samani. Njoo nikupe pipi. Njoo nikupe pipi basi nikuulize kitu.
Dada, kazi yako ni ngumu.
Blandina, hakunaga kazi nyepesi hapa duniani. Kila kazi ni ngumu. Kwa nini unataka kukata tamaa mapema?
Hata kama dada, sijawahi kufanya kazi ya uchawi. Je, umekosa kazi za kunipa?
Kazi nilionayo ndio hiyo. Ongeza bidii. Siku zote hakunaga kazi nyepesi. Mwanzoni unaiona ni ngumu, ila ukishafika katikati na mwishoni utaiona nzuri.
Mara kumi ungenipa kazi za ndani kuliko kazi za uchawi.
Kwa hiyo unamaanisha kazi yangu umeikataa?
Ndiyo, siwezi. Dada, ipi faida ya uchawi?
Hayakuhusu. Wewe fanya kazi yangu. Samahani, naomba nikusumbue. Liso, najua naumwa ugonjwa ambao na wewe unaumwa.
Mama, jishikilie. Matatizo yako ni matatizo yako. Kwa hiyo unachotaka nikusaidie ni nini?
Uko lazi kumuona mwanamke mwenzako akizalilika na nguo moja?
Kudhalilika unajizalisha wewe mwenyewe kwa sababu umeyataka wewe mwenyewe, hata haina haja.
Liso, nilikopo naomba ukanichukulie nguo mle ndani.
Sikia nikwambie kitu. Chumba chako kimefungwa. Alafu isitoshe, mimi sina mamlaka yote mle ndani kusema niingie nichukue nguo za Dora nizitoe nje wakati ulifukuzwa mle ndani.
Ndiyo, kile chumba mimi nilikifunga. Kwa hiyo mimi nilikopo naomba uende ukanichukulie nguo au niende mimi mwenyewe kuchukua nguo. Kapipi yupo?
Hayupo.
Konki.
Hayupo.
Liso, naomba unisaidie. Mimi nataka nguo zangu. Hakuna kingine mle ndani nachokitaka.
Dora, mimi si chochote mle ndani. Mimi ni mfanyakazi tu kama ulivyokuwa wewe. Kwa hiyo kinachotakiwa, subiri wewe mwenyewe bosi akiwepo ndio uje udai nguo zako. Kulikuwa kuna shida nyingine?
Tofauti na hapo, saidia. Una shida nyingine? Action.
Siwezi kusaidia. Una shida nyingine?
Hapana, sina shida nyingine. Shida yangu ilikopo hiyo.
Kuna kingine cha kusaidia tofauti na hicho?
Hapana. Hapana, sina shida nyingine. Shida yangu ilikopo hiyo. Liso. Liso.
Dada, mbona unaniogopesha? Umekata tamaa Au nimezidiwa dada? Niambie.
Hapana Konki, sio kwamba nawaza. Nachokifikiria tu hapa nawaza babako atarudi lini.
Kwani mtu akitaka kufa anakuwaje?
Konki, haufi. Kikubwa tu tuwe na imani utapona, umesikia? Na dawa unazozitumia usijali, utakuwa sawa.
Wenda unaniogopesha, unasababisha najikatia tamaa. Mara mwisho kuongea na baba ni lini? Je, ulimwambia kama naumwa?
Konki, baba nikimpigia simu haipatikani, lakini tunaamini bado atarudi muda si mrefu, umesikia?
Ila dada, baba alichokiongea ni muhimu. Laiti bibi angekuwepo, angekuwa ashanipeleka hospitali. Naomba basi nipeleke hospitali.
Konki, kwa dawa unazozitumia sio lazima kwenda hospitali. Mi naamini utapona.
Kunywa dawa bila kupimwa ni kosa. Sawa dada, ila kwenda hospitali ni muhimu pia.
Sawa, kwenda hospitali muhimu, lakini ngoja tuangalie hizi siku mbili tatu, ukizidiwa nitakupeleka hospitali. Haya, ndio umesikia? Dada, nimekuita huku tuzungumze. Hivi Kapipi toka ameondoka unawasiliana naye? Maana mimi nikimpigia simu zangu hapatikani.
Mara ya kwanza nilikuwa nawasiliana naye, lakini siku hizi hapatikani.
Nahisi hata ugonjwa wa Konki anaumwa baba yake. Mbona anatia wasiwasi? Tutafanyaje sasa? Je, kama amepatwa na jambo baya huko?
Hawezi kupata jambo baya lolote.
Basi sawa. Na huyu mtoto tutafanyaje sasa? Maana nimempeleka hospitali ana ugonjwa wowote.
Unataka kuniambia Konki anaumwa kwa sababu ya baba yake?
Inawezekana ikawa hivyo. Tunafanyaje sasa kuhusu hilo?
Kama umempeleka hospitali haujaona ugonjwa wowote, nitaangalia njia nyingine ya kumsaidia Konki. Basi kamwambia atapona na baba yake amsubiri atarudi.
Aya, sawa, nimekuelewa.
Haya, mwambie shangazi Melina alikuja kukusalimia.
Sawa, nitamwambia.
Samani kiongozi,
Bila samani,
naitwa Privatus Bernard Mbigili alimaarufu Kapipi OG. Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
sio mwenyeji tu, bali mzaliwa hiki kijiji.
Nilikuwa naomba nikuulize kitu kimoja kiongozi. Kuna Familia moja inaitwa familia ya Mzee Mbigili. Sijui kama utakuwa unaifahamu. Hapa ilikuwa balozi ya pili hapa. Kutoka balozi ya kwanza, balozi inayofuata.
Mzee Mbigili,
Ndio.
mbona muda sana kashama kwenye hiki kijiji? Kabadili mazingira sasa karibia mwaka wa 4 au wa 5. Vipi kulikoni? Vipi kulikoni?
Ah, ni mama yangu, ni nani? Okay. Ah, basi nashukuru kiongozi.
Mbona kama una wasiwasi kijana? Au ulipotoka kwema si kwema?
Ah, kidogo usalama wake ni sifuri kwa sababu nimekuja kuangalia hiyo familia kiongozi. Nimekuja kusamalai hiyo familia lakini sijabatia kuipata. Basi nashukuru na samahani kwa usumbufu.
Bila shaka kaa ukijua kwamba mficha ugonjwa mauti umuumbua. Unaweza ukaenda kijana.
Una maana gani? Unamaanisha nini?
Nifate, utajua ninachokimaanisha.
Eti unaitwa nani?
Ninaitwa Nyanda Busaru.
Ah.
Baba Kosima, baba wane ganilagolage, onenjibenkwe, olufu lwano kuwelelo. Baba nalaseka, olo nalachanaga ya shikolo.
Mtaalamu, naomba unisaidie. Kama nilivyokuambia barabarani, nina matatizo ya kifamilia na niangalizie nina shida gani. Please, nahitaji msaada wako.
Umefika kwa mganga wa waganga niliyofanya makubwa sayari ya 7. Hayupo mwingine tofauti na mimi. Mimi ndo Nyanda Busaru mwenyewe, mganga wa waganga. Usijali. Nyosha mikono yako hivi. Unamtafuta mamako?
Ndio. Umejuaje?
Mimi ndo mganga wa waganga kijiji hiki niliyofanya makubwa sayari ya 7. Elebo temika sina gaijalala wele lolo ya mua gogodaka mwana wa nsukuma shihange shitapemela kwa mkaya. Elebo temika sina gaijalala wele lolo ya mua gogodaka. Huyu nani yako huyu? Tulia, usikimbie. Huyu nani yako? Namfahamu huyu binti?
Namfahamu.
Sasa huyu Ndiye kamuhifadhi mamako mzazi unaomtafuta. Huyu binti alipotea na familia yake miaka 15 hapa kijijini. Mababu, mabibi, vijana walikuwa wakitafuta ukoo huu. Je, wewe umemjuaje huyu binti?
Mtaalamu, huyo ni mfanyakazi wangu wa ndani.
Mfanyakazi wako?
Yes.
Pole sana. Usilolijua kama usiku wa giza.
Ina maana unataka kuniambia huyu Dora ni malkia wa kichawi?
Ni heri bora ukaishi na simba kuliko huyu binti. Huyu ndo malikia wa wachawi kama hujui. Wale wazee, vijana, maambatano yao walitafuta wamwangamize huyo binti kipindi alikuwa mtoto mdogo. Lakini kutokana na umalikia aliyopewa huyu binti na zamana ya kichawi, hakuna mtu aliyomweza hata huyo. Na sasa amekuwa, kumstopisha ni kazi ngumu sana.
Mganga, nahitaji msaada wako kwa sababu huyu binti amenipa maisha magumu, amenipa maisha ya mateso hapa duniani. Naomba msaada wako basi niweze kunisaidia nitoe kwenye hili tatizo au hili janga. Please nisaidie.
Hii ni kazi. Ni mara mia ungebeba tembo kichwani kuliko kunipa kazi wewe unaonipa wewe. Kama ingali kipindi alikuwa na miaka 3 alimshindwa wanakijiji. Babu yangu alikuwa mganga wa hiki kijiji kabla ya kulisi mimi, akashindwa. Hii ni kazi unaonipa kijana.
Unanisaidiaje mganga?
Nitakusaidia, maana hata mimi nikimwangamiza huyu nitafanya jambo ambalo babu zangu waliloshindwa kufanya kwenye ukoo. Nitakusaidia. Kuna sharti moja. Je, upo tayari kulala na huyu binti?
Shemeji,
Na mimi pia nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, dali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Ah, shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
Wewe vipi, kuna shida?
99.0 mwisho nyota, sawa?